Huyu ni nani?
You are not affected.
Huyu ni nani kwani?
Pia mimi, juu mimi sina, oh, mimi niko positive.
Ngoja. Who is this Duncan?
Oh, mimi niko negative. I'm not positive. So you are safe, don't worry. Bibi yake akamwambia but
How do I know? How do I believe?
Ehe.
Hey.
Duncan akamwambia just trust me. I'm not
I'm not positive. I'm negative.
I'm not positive, I'm negative.
Maybe on your side.
Ehe.
Hey.
Bibi yake akamwambia but ujue ulinikosea.
Na huyu ni nani huyu?
Rafiki yako.
Ann, huyu ni nani?
Is your friend.
Huh? Who? Which my, hey, hata picha yake ni hapa kwa guy.
Na nikakuuliza kama mnaendanga sherehe.
Na si huyu ni Dennis, hata umemwandika Duncan ndo nisijue, si ni Dennis? Mwenye ai. Ngoja. Sasa nikuulize, na inafikaje unanicheat mpaka na Dennis na ni rafiki yangu? How come? Eh?
Nothing like that happened.
Hii time yote tumekuwa na wewe, kumbe hata hizi mipango unapanga na vile mimi nang'ang'ana to bring something on the table at the end of the day.
No.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Yeah, guys, this is PASTA SHOW. Si tuko tu hapa mawindoni. Tan, tan, tan. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan.
So mimi sikujua kama inaweza happen.
Excuse?
Yeah.
Ni ajeni?
Poa sana.
Mko poa?
Tuko salama.
Mimi naitwa Thompson.
I'm Fellow.
Okay.
I'm fine.
Yeah.
Oh, Ann.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Mimi naitwa Thompson, I'm a content creator.
Yeah.
Na nilikuwa hapa hivi, nilikuwa naulizia at least maoni kidogo tu ya wananchi.
Yeah.
Ya tumetumwa hapa. Unajua tunasikia watu wakisema oh, one term, two term.
Yeah.
So unajua tumetumwa hapa at least tusikie ground inasema nini.
Ah. Hiyo ni mambo tu ya kawaida, kila mtu ana maoni yake tu.
Si, ndio maana hata tumekaa tusikie maoni ya wananchi.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu wewe ndio unajua the reason why unasema one term, wewe ndio unajua the reason why unasema two term. Si
Two term.
Kabisa,
ni kweli?
Yeah.
hiyo ni kweli.
Kama exactly.
Kila mtu na reason zake.
So unajua tunataka at least tujue ni wapi serikali inakosea.
Ah.
Unajua ni poa, hakuna haja utandike mtu mtoto kiboko na umwambie makosa yake.
Ah.
Si ni ukweli?
Yeah, ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Ni kweli.
Utakuwa na mchapati amekunia pale nje ya choo, la umwambie anafaa kukunia kwa shimo, yeye anashindwa hii, kwani dadi anataka aje?
Mm. Mm. Yeah.
Ah,
Si ni ukweli?
Yeah.
Kama wewe venye umeniambia unaitwa Felix.
Fellow. Yeah.
Wewe maoni yako ni gani?
Okay, me according to me.
Acha nikuwekee ni mic, ujue huwa tuna record.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah. Okay.
So ndio maoni yako ifike nyumbani.
Uh-huh.
Eh.
Yeah, as per for me, bado mimi sijaamua ni one term or two terms because the reason behind, kuna vitu ambazo the government, the current government ili promise itafanya.
Uh-huh.
I can see they have done it, but kuna zingine pia zenye ili promise bado ikufanya. Nikielaborate ndani kabisa, mambo kama unaona mambo kama ati affordable houses tushapata, at least mambo ya SHA hata kama ifanyi kabisa, but they are trying, but still kuna mambo zingine tunahitaji kama mambo ukikuja mtaa kama hii yetu unapata mambo na drainage, it isn't doing good.
Yeah. Yeah.
Bado hizi mambo za the street lights, inafika tu majioni buda unaweza pigwa nyongolo hapa, gembe inaenda.
Aha. Okay.
So bado kabla hiyo time ifike, We will know bifu na bichi.
very bad.
Mumesema kabla time ya election ifike.
Yeah, kabla tuingie kwa debe.
Ambaye ni next year, sio mbali.
Hayuko
Okay.
Si ndio?
mbali. Yeah.
Okay, hiyo time imebaki, by the way, ni ya maana sana. Inaweza okoa mtu apite ama pia anguke.
Ni ukweli.
That's what I can say.
Wow.
Yeah.
What about you?
According to me, naweza sema one term, 'cause since our president amekalia kiti, our current president amekuwa like kufinyilia watu, hasa sisi nini, young sisi youths. Youths wengi hatupati kazi, wengine unaona vile tuliuliwa wakati wa maandamano, most of us tulikufa tu kifo yenyewe mtu akuwa ametarajia, mtu alikufa kifo si yake, unaona? Na ndio maana most of us Gen Z wengi wanasema one time, 'cause tumekuwa tu, yani life yetu imekuwa struggle here and there, here and there. Unaona kama sasa una struggle, una kazi, unahangaika, upati kazi, ni kustruggle tu up and down. So mi naweza sema one time.
So unasema one term.
Yeah, according to my situation.
Okay.
Yeah.
And are you brothers and sisters?
Oh, not really.
No.
Eh.
I'm sorry, my brother. She's my lovely wife.
Yeah.
Actually.
Ah,
Yeah.
We are couples.
We are couples.
you are couple.
Yeah.
Yeah.
Unajua hata nilikuwa niwaulize tu swali hapa tu saa hii juu nilisikia Ruto our president akisema na tuache kuhanyahanya tuoe.
Huh?
Kwa hivyo
Inabidi.
But I think alikuwa anasema kwa mambo ya chama nini nini, but it's okay.
Eh?
Pia hata hiyo kutangatanga kwa ndoa si poa.
Si poa bado.
In fact pia inaweza ingia tu hapo.
Ehe. So wewe ulioa miaka ngapi saa hii?
Yeah. Huyu ni mke wangu. It's now 5 years.
5 years.
5 years.
Yeah, in marriage.
5 years in marriage.
Yeah.
Yeah.
Eh, na bro umejaribu.
Ni kung'ang'ana tu, ni kupambana.
Yaani wewe ulioa before Ruto aingie kwa kiti.
Yeah. So kabla ingie kwa kiti nilikuwa na 2 years nyuma, nikiwa already mimi ni mume wa mtu.
2 years before.
Ah,
Yeah, it's true.
wow.
Yeah.
So for that 5 years how was vitu zimekuwaje? Juu nasikia baadhi huku nje tunasikia ndoa ni ngumu.
Akina ndoa bana, kila mtu analia kina ndoa.
Ati akina ndoa sijui nini.
Okay, ni ile unapata kwa ndoa si ati nini, okay, siwezi sema ni kurahisi, japokuwa kuna wasee wenye wewe usema ati kwa kina ndoa sijui
Eh?
Si kurahisi, kuna ups and downs bado.
nini, juu wewe umewahi jaribu ukashindwa. Okay, kuna ups and downs sijui nini, lakini kwetu japokuwa ijakuwa rahisi sana, tumejaribu. So unapatanga tu kuna some challenges kama vile tu unaona hiyo mambo tu tunasema ya unajua, especially kama mimi, kama you are the breadwinner in your family, si unajua tu lazima ukitoka urudi na mkono iko na kakitu.
Job.
Hiyo ni ukweli.
Yeah.
Yeah, so sometimes challenge unapata umetoka kama yenyewe wewe si mtu unajuana na government atuwe kwa kazi yenyewe na uko na payslip, lazima utoke ndo mkono uende kinywani, you have to struggle a lot.
Unahangaika.
Sometimes unatoka unarudi bila, ukipata ni sawa, ukikosa labda sasa mtakula mlichokichuma jana. Yeah.
Maybe hivyo venye umesema, nimesikia mkisema mambo ya ups and down. Tukiongelea ups and down, mnaongelea ups and down gani? Maybe kwani kwa ndoa, kwani kuna ups and down kwa watu kupendana?
Struggling.
Okay, ni ile okay. Unaona hata wewe, let me take this example, hata we ukue wewe na brother yako ni mtu umezaliwa tumbo moja. Je, jiulize na huyu mwenye mlipatana mkiwa wazima. Okay, inamaanisha sometimes mtakosana hapa na pale, nilitaka pesa ya salon sikupata,
Kukosana lazima.
But watu
kulikuwa na chama.
Nails, lazima utengenezwe.
wanapendana huwa wanakosana.
Lazima tu lazima, okay, si ile kukosana
Yeah.
Kivipi?
ati, okay, mtakosana tu, it will depend.
Ni ukweli.
Sometimes especially hao wanawake unapata sometimes akuamini ulienda job, labda juu job si yako, vile wewe ulikuwa umesema nitakuja kwa nyumba hii masaa au kukuja hiyo, mliongezwa overtime.
Ulipitia
So utatoka, lazima itabidi ungongoje na yeye labda sijui atafikiriaje.
overtime. Ukirudi kwa nyumba lazima tu overthink kidogo.
But the best thing is that at the end of the day mna solve the issue.
Mna solve mambo na life inaendelea.
Okay.
Yeah.
Ndio maana tumefika hapa for 5 years.
Yeah.
Mmebarikiwa na mtoto maybe?
Yeah, tuko na mtoto mmoja
Mko na mtoto mmoja.
Yeah.
anaitwa Brian, kijana ako na miaka 3.
Wow. Wow.
Yeah.
Congratulations.
Thank you.
Thank you.
Maybe nikuulize tu, juu nimesikia akisema vizuri, ndio maana mmefika hapa miaka 5 mahali mko saa hii.
Yeah.
Maybe time mmekosana huwa mna solve aje your issues? Unajua watu wengine wakikosana tunaonanga wanakimbilia kwa wazazi, wengine wanaleta marafiki, wengine wanaamua wanaleta brothers zake, sisters zake. We kama nyinyi huwa mnaisolve aje ndio at least
Ina depend na issue. Issue kama ni kubwa, kama ni ndogo.
Okay.
So ina depend na issue vile imekuja.
But kwa ndoa kunanga issue kubwa na ndogo. Issue ni issue.
Ah, but kuna issue kubwa wewe.
Kubwa, kubwa ni kama gani?
Issue kubwa ni kama umepigwa, umerushwa huko.
Ushaipigwa?
Kupigwa says not really, but we have tried.
Maybe mpigane.
Yeah.
Wow.
Not really. Kupigwa, wewe kuna wenye wanapigwa, unapata mtu ametolewa meno. Mwingine sijui ameharibiwa uso.
Ah. Hiyo nayo si ndoa. Hiyo ni boxing.
Wengine wanasema ni ndoa wewe, na wengine wanavumilia.
Kitu yenye Kitu yenye iko, ikiwa we na mpenzi wako mmekosana, juu kuna minor issues, mi kitu huwa nafanya as a man,
Maybe tuseme juu unajuanga wasichana wanakuwa na weakness ya kufura kwa nyumba. Umekuja kwa nyumba umepata amefura, akuongeleshi nini nini. Kama mwanaume huu unaisolve aje?
Okay, what I do is that nikipata amefura kwa nyumba nimuongeleshe, cause mi nishamsoma kama huyu wangu. Ni wale watu wa kuropokwa tu. Kwanza anashtuka tu maneno, mi sitawezana na hayo mambo. Na to avoid hata hiyo mambo unasikia ati ya kupigana nini, I just give myself a time, nitoke hata nje kwa marafiki, and I know by the time nirudi she will be okay. We can solve it in a tender way. I can correct her in a tender way. Kama nilikuwa nimekosea, she can correct me in a polite way. Si lazima kila saa kurushiana.
Maybe hiyo time yenye mmekosana na juzi tumeona kwa news kuna mwenye walikuwa na issue tu. Then mzee akaamua juu hataki maneno alale. Kwa ile harakati ya kulala akachomwa na maji moto.
What the fuck?
Maybe hiyo time yenye unatoka nje unafikiria maybe anakuwa na mawazo ingine akifikiria unaenda kwa wanawake wengine nje.
Okay, mimi kitu naweza sema sitaambia mwingine afanye kama mimi. Kila mtu na kwake, wajua kila nyumba, kila boma ina sheria zake. Na kila boma hata kama ukue my brother, hatuwezi kuwa the same.
That's true.
Na mabibi zetu hawatakuwa the same. So kila mtu mwenye umeishi na yeye inafikanga mahali at least unajua huyu anapenda hivi, apendi hiki, anapenda hichi, apendi hichi. Hivyo sasa.
Okay.
Yeah.
Maybe according to you. Yeah, young ladies bado hapa nje kama your age, I'm very surprised you are in 5 years in marriage. At this age of yours, hii ndio tunaona pale weekend wako Al Capone, wako pale maklabu klabu juu ni weekend mood. Wewe nini ilikufanya uamue utaki hizo sherehe uingie na usettle kwa ndoa yako?
Kama unataka sherehe, si unaongea tu na my man.
So huwa unaenda sherehe?
Anaweza ni take, si ati naenda sherehe peke yangu. Ananitake sherehe for yeah.
Ndoa mingi bro, huwa tunaona zinaanza vizuri, zinafika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ikifika, ndoa inavunjika. Ikienda sana unapata wako mwaka wa pili, ndoa inavunjika. Unafikiria issue inakuanga nini?
Okay, kitu kwanza naweza sema kuna wivu ya mapenzi, lakini pia kwa hii wivu ya mapenzi kuna mahali unasikianga tu too much of everything is poisonous.
Ni ukweli.
Yeah. So hii wivu pia kumbuka, huyu mtu kabla mpatane alikuwa mtu mzima. Hata kama ulimtoa kwa wazazi wake, Lakini alikuwa mtu mzima, si mtoto, so alikuwa ameweza kujimaintain.
Mtoto.
Alikuwa so kuna vile hata wewe kuna rules zingine utataka nini nini. Though kumbuka the moment umeingia kwa boma kuna vitu utafaa uache. So ni kama yeye akitoka, najua sometimes hutoka na kina mama wa ploti, sijui wako chama wapi, sijui waleo walikuwa enda wapi, mimi sitamnyima. Na not unless haikuwa kitu yani ya lazima ama kuna kitu ya maana ilikuwa tufanye, nitampea hiyo time, na mimi sitazidi kumchunga sana juu kama yeye ni mtu mzima alikuwa amejimaintain mpaka nikampata, mbona yani nimwekee hizo sheria nishinde kumchunga kama mtoto? Hiyo ndo kitu huwa inaharibu ndoa mingi. Mtu anaona unamfuatilia ati step by step, step by step.
But as long as ako under your umbrella lazima muangalie.
It's true, lakini pia kuna ile freedom. Unajua wewe si mtoto, haitakuwa ati yeye enyewe ati hata wamama kina mama wengine wanaenda kwa kibanda kununua sijui sukuma, ati yeye hazienda. Mimi kama mwanaume nikitoka job nakuja na nyanya.
Na
You can imagine.
Inaonyesha you are romantic.
I know,
Kama si poa. Mwanaume aendaje soko?
Ni sawa tu, lakini
But sometimes mwanaume kukuja na chakula supper kwa nyumba, I think it's a romantic.
It's a romantic but
It's being romantic, it's being caring. Yeye afike, yeye apike.
Not unless uniambie. Okay, wacha nikuambie. Women kenye tunajua ni kutafuta hii do, lakini kuipangia hatujui, na hapo ndipo watu wengi huwa wanaanguka juu. Wewe wajua wewe pesa yenye huwa unatoa kwa familia yako unawaachia asubuhi, hiyo pesa inasimamia breakfast, lunch mpaka supper, lakini wewe ukiachiwa My friend, utanunua unga, sukuma hakuna. With sometimes hiyo pesa huwa unaacha unapata Tumenunuliwa sofa mpya nini nini.
Imeisha.
So mi huwa naona it's better mimi nimpe hiyo, yeye ashughulike mambo kama hizo za ndani. Yeah. Japokuwa kuna zile kubwa mi naona kama mimi kama rent, kama school fees, kama ni kulipa bocho, acha hizo nifanye, lakini za ndani mi namwachia tu.
Okay. I love your idea.
Yeah.
Uko na good advice. Na maybe nikuuliza swali, unajua, do you believe people who wana cheat kwa ndoa zao? Do you believe there is a betrayal in marriage?
No, mi okay, sijawahi believe, huwa naona ni kama tu ni mzaazaa tu watu huwa wanafanya, but cause me haijai happen here and I trust my wife. Na pia mimi sijai mcheat, so naonanga okay, as long as unajua kuna makosa ingine unafanyanga ki mistake, sawa? Inakuwa yenyewe ni mistake, kama kushika tu glass ianguke ni mistake, huwezi chukua ugongeshe chini. Lakini kucheat mtu, I do believe it comes from your heart.
Heart.
You have already decided. Umekaa chini wewe na akili zako ukasema, ukajiuliza nifanye nisifanye, let me do it. Na hata mi huwa nasema that's one thing that I can't forgive.
If I may ask this question, I'm sorry to ask this question. Is she your first lover or is she your second lover?
Actually, she is my second lover. Cause mwenye nilikuwa naye wa kwanza nilikuanga shule. Na hiyo unajua tu ilikuwa ni ile tu juu tunasikianga tu relationship. Vile nilikuja kujua Vile nilikuja kujua
Ile haikuwa serious. I know those relationships za shule. Ni zile zenye ziko serious.
Yeah, lakini vile nilikuja kujua sasa what's a relationship. Yaani ni nini unahitaji hapo, nini nini, nikakuwa serious na maisha. Hata huyo mwenye nilikuwa naye sijuangi mpaka wa leo alioleka wapi ama hakuoleka wapi.
I love that.
Yeah, nikapatana na huyu na pia mi nikapatana na mtu ambaye pia alitaka kujenga familia. Tukasema, what if we come together and try this?
We conquer it.
That's what we did.
Wow.
Yeah.
Have you ever maybe suspected your husband cheating on you?
No, I have never suspected him.
Hujamsuspect?
But yeah, sijai suspect.
But
Ah, tatu but ikae kando. Sijai suspect.
So for me, because at least mmetupia advice hapa mzuri. Tunakuanga na 30,000 ambayo tunapeananga. Na by then nimewapenda sana the advice yenye mmenipea na roho yenyu mzuri, nikaona hii pesa acha niwapatie. You understand? Yeah, at least nikiwapea 30,000 inaweza wasaidia mahali, si ni kweli?
Yeah.
But before niwapee hii pesa, kuna kitu lazima nihakikishe kwa hii ndoa yenu. Ndio niwapatie hii pesa. Unajua, mimi kusema ukweli, unaongea vizuri. But siwezi jua kama kenye unaniambia ni ukweli. If you are loyal to your woman or your woman is loyal to you. You understand?
Yeah.
So kuna kitu tunafanyanga confirmation tu. Tuna confirm if you, both of you, you are loyal to this marriage. Hauendi nje, you are not cheating, she is not cheating. You understand?
Yeah.
Tukipata hivyo, si tunawapatia hii pesa yetu saa hii 30,000 na tunamalizana.
Okay.
Mnaona aje?
Yeah. We go on. What do you do?
Tunachukuanga simu. Tunachukua simu yako, nachukua simu yake. Naangalia in case nipate kuna mtu unaita babe ambaye sio yeye. Uliniambia unaitwa nani? Ann. Ambaye sio Ann, nitajua tu definitely you are cheating. You understand?
I get it.
Pia yeye in case nipate mtu anamuita babe ambaye sio wewe, uliniambia unaitwa nani?
Felo.
Felix. Si wewe unamuita babe, nitajua ana cheat.
What?
So watu tunaanga hata si, ni message tu ndio mimi wanaangalia za WhatsApp na za inbox. But M-Pesa messages huwa siingi. Yeah. Mjua watu wengi huwa wanakisikia ni mambo na simu, wanaanza kuhofia, hey, huwa atataka kujua M-Pesa balance yangu. You understand? So something like that. But mimi nataka tu kuangalia if you guys you are loyal.
Okay, because I trust on myself, I do believe on myself. If you say so, na mi vile namuamini, mi sioni ungumu wote yani.
So uko sawa?
I'm very much ready.
So nisaidie simu yako.
Sawa.
Nitolee password, pia nisaidie yako nitolee password. Wow.
Sawa, you can have it.
I love this.
Yeah.
Acha nitolee yake pia.
Yeah.
Kuna wimbo fulani naimbanga. Nairobi ila nakupea ndiye ananipea Akikuletea
Ananipea. Ananiletea.
Sote tuna share, anakula fea, ogopa sana na Unajua hiyo wimbo?
Nairobi. Na usikia tu japokuwa sija.
Ina wimbo mzuri sana.
Okay, go.
Nianze na simu ya nani? Mzee ama bibi?
Amua mwenyewe.
Eh?
Amua mwenyewe.
Acha nianze na huyu. So nisikue ladies first.
Sawa. Okay, wacha leo iende vice versa.
Sawa.
Haya.
Acha nikuulize swali.
Aha.
Umesave bibi yako aje kwa simu yako?
Nimemsave my queen.
Your queen.
Yeah.
Namba yako ni 07
0744
0744.
98.
Achia hapo. Nimeiona ishakuja, imeisave my queen.
Aha.
My queen, wow. Okay. Na unapenda kuongea naye sana kwa hii simu.
Eh, 'cause yeah, I talk to her much. Juu saa kama si yeye ni nani mwingine?
Wewe unashika hii simu ya bwanako?
Mm.
Wewe ushike.
Yeah.
Okay.
Aha.
Who is Maureen?
Maureen ni a friend of mine na huwa tunafanya kazi na yeye. Yeah, ametusimamia actually. Ndo yeye ndo next after boss.
Okay. Shamil ni nani?
Shamil is a great cousin of mine. Ni cousin wangu and ni kama sistangu huyo yaani kabisa. Yeah, a first cousin.
Unamjua?
Yeah.
Okay. Unajua hii kitu inakuanga very simple na watu wajuangi ni juu ni pesa ya haraka. Imagine nani utapata wapi anakupea 30,000?
Enyewe huwezi
Ngumu.
Pesa ya haraka.
pata hivyo haraka.
Ni pesa ya haraka haraka.
Ah.
Huu una delete messages maybe?
I don't.
You don't delete messages.
Ni ngumu sana ni delete, but labda zikuwe zimejaa sana, na zenye huwa na delete sana sana ni za mambo na hizi za Safaricom, sijui my dear customer nini, naona tu zinajaza headset yangu bure.
Okay. Shika simu yako. I love that. Niweke tena password. I hope haujanidanganya uno una delete message.
Ah, iko hapa, si umeona kila kitu?
Yes, nimeona hakuna kitu.
If you wish to nikupee tena, I give it back. Kama kuna mahali una feel hujaridhika, mi nakupa tu. Mbona nikatalie?
Usidelete something. Umesave aje your hubby hapa kwa simu yako?
My boo.
Your boo. Namba yako ni 07
4383.
074383.
Yeah, 09.
Acha tu hapo.
Okay.
Ni ukweli amesave my boo.
Yeah.
Maybe nikuuliza swali. Bazu ni nani?
Just a friend.
Okay. Unamjua?
I'm not aware about him.
Naona mna voice call sana na Bazu. Who is this Bazu? Juu ameongea tu hello, akajibu hi tu. Uko aje? Waka video call ndio hii. Waka voice call. After hapo then tena aka video call tena ikushikwa. Then iko on Wednesday akamjibu hello, akajibu hello na aka like waongei kwa simu, waongei chats.
Wanapigiana tu simu.
Eh, who is this Bazu?
Ni rafiki yangu tu mwingine. Tulipatananga tu Before tupatane na my husband, tulipatananga tu na yeye town.
Okay. Let me believe it. Acha tuiamini juu hatuna enough evidence, ndio?
Yeah.
Acha tuangalie. Kwani are you agent? Unafanya kazi wapi?
Mimi siko job.
Huko job. Na mbona naona mna chat na Safaricom WhatsApp? Is this Safaricom ama ni mtu umesave tu Safaricom?
Mtu nimesave Safaricom.
Mbona umsave Safaricom? Mbona umsave Safaricom? Listen. Hi.
Hi to you.
Hi to. Ni mimi, hii namba ulinipatia tukiwa pale kwa bar Al Capone. Do you remember? Akamwambia, oh yeah, nakukumbuka. Niambie uko aje? Akamwambia niko poa. Akamwambia okay.
Na si ni ya Monday ama?
Hey, this is Monday. Akamwambia acha tuanzie huku juu hizi text. Hi, it's me Duncan. Unakumbuka ukinipea namba yako pale Al Capone? Akamuuliza Duncan mgani? Mi sikumbuki. Akamwambia do you remember time yenye ulikuwa una dance na the dancers? Do you remember the time mwenye alikam kukuitisha namba? Akamwambia oh, I remember. Akamwambia yeah, it's me. Akamwambia niambie uko aje? Niko poa.
Yeah.
Unataka aje? Your wife ameuliza unataka aje? Duncan akajibu mimi hata niko tu huku.
Mimi hata niko tu huku tunaweza patana, uko free lini?
Akajibu akamwambia niko free on Saturday. I hope kuna kafomu unaweza nitolea juu mimi huwa siendi mahali bila form. Duncan akamjibu akamwambia
Siku zote mimi ni msee wa form, wewe kama mtu form itajipa.
Your wife akasema and I hope hatutakulana. I'm sorry to say that. Duncan akamwambia kukulana sio issue, wewe come na tuta bond tu. Hey, hey. Bibi yako ndiye ameanza hi. Duncan akamjibu hi. Bibi yako sikia, jana ni kama nilizima. Is there anything happened between me and you? Because sielewi, nilijipata tu niko kwa kitanda yako uchi. What happened? Bibi Duncan akajibu, kwani unasahau venye ulikuwa unanililia? Si ni wewe ulikuwa unalilia mrija hadi ulikuwa una karibu ni rape.
Guy.
Akamwambia surely I hope haukunikula roho. Duncan akamwambia mimi sijui ningefanya nini because sikuwa na CD na wewe ulikuwa umeshinda unataka kutaka hadi ulikuwa unanivuruta mrija ni kama unataka kung'oa.
Guy.
That's why ilibidi Ilibidi tukulane roho.
Is this you? Ngoja, tebu ngoja.
But I'm very sorry but I hope you are not affected.
Huyu ni nani? Huyu ni nani kwani?
Pia mimi juu mimi sina, oh, mimi niko positive.
Ngoja. Who is this Duncan?
Oh, mimi niko negative. I'm not positive. So you are safe, don't worry. Bibi yake akamwambia but
How do I know? How do I believe?
Ehe.
Hey.
Duncan akamwambia just trust me. I'm not
I'm not positive. I'm negative.
I'm not positive, I'm negative.
Maybe on your side.
Ehe. Bibi yake akamwambia but ujue ulinikosea.
Na huyu ni nani huyu?
Rafiki yako.
Ann, huyu ni nani?
Is your
Huh?
Your friend.
Who? Which my, hey, hata picha yake ni hapa kwa guy.
Na nikakuuliza kama mnaendanga
Na si huyu ni si huyu ni Dennis, hata umemwandika Duncan ndo nisijue, si ni Dennis? Mwenye ai. Ngoja. Sasa nikuulize. Na inafikaje unanicheat mpaka na Dennis? Na ni rafiki yangu? How come? Eh?
Nothing like that happened.
Hii time yote tumekuwa na wewe, kumbe hata hizi mipango unapanga na vile mimi nang'ang'ana to bring something on the table at the end of the day. So huwa nang'ang'ana tu bure.
Kwani unajua huyu jamaa?
See, I know him, he's a friend of mine. Ni hiyo jina tu imesaviwa, ameisave tofauti, lakini hiyo picha sinaijua na he's a friend of mine. Hata tumewahi kuja si mara moja wala mara mbili. Tumewahi kuja hata na yeye kwangu.
Kwani pia unaendanga sherehe?
Sijawahi enda hata sherehe na sijawahi jua hata huyu msee ni mjamaa wa sherehe. Tumewahi fanya na yeye kazi kitambo. Ndio maana sasa hapo tukakuwa marafiki na mpaka sasa hata vile tuliachana, tuliacha hiyo kazi, yeye akaenda kwingine, mimi kwingine.
Oh,
Bado huwa tukabaki tu ma friends.
Ni ile friend lakini si ile close friend.
Sasa hata hiyo ni we, tabu niambie hii story, hata hiyo nisaidie.
How come? Ni nini inakuanga hapo kati yako na juu? I can see there is something.
Mlikulana?
Mnaenda mpaka hata mnakulana.
No, hakuna kitu kile happen.
Hakuna kitu aje na message ziko hapa?
Ni message tu.
Message aje? Unaweza ni sisi tumeandika, si ilikuwa hapo. Hata unauliza at hope nothing happened to me. Mpaka unauliza kama ulikuliwa roho. Ni nini uridhiki hapa? Sikuridhishi mimi. Eh? Do I not satisfy you?
Sikia venye the guy anamwambia, I hope sijakukosea sana hata despite after kuambia ukweli, but I hope next time utakam tukulane tukielewana, juu mimi design ulikuwa umezima sikuwa nafurahia.
Na si ulinidanganya hata Hapana, si ulinidanganya unaenda kwa Mercy your sister.
Bibi yako akajibu akamwambia,
So ulikuwa unaenda huko tu kwa Dennis.
Bibi yako akajibu akamwambia hata mimi napendanga
Which means hata hizo masiku zingine unanidanganyanga, sijui mara unaenda oh mara oh mara sijui nini, unaendanga tu kwake.
No, mbona ni leo tu hiyo hii kitu ime happen pia. wewe. You have to understand me.
Okay, ime happen ni sawa, ime happen leo na mimi siangaliangi hizi vitu.
Si kitu real. So real.
Ndio maana hata ulichange simu yako password.
No.
Really? Vile mimi nime struggle tule Brian mtoto wetu.
So hivyo, so hivyo. Hivyo, so hivyo.
Okay, in short, it's over between me and you. Go on your way, enda nyumbani, pack and everything that belongs to you. Hata ukitaka chenye unataka kwa hiyo nyumba, na mimi nisikupata kwa nyumba yangu.
But
Sikia hii message. Sikia hii venye alimwambia. Bibi yako na anamwambia huwa anapenda kukadoliwa. I hope next time tutapanga vizuri tukiwa sober wote tufanye cuddling.
It's okay.
At least he will cuddle me. Si ati sipendi sex, ni venye nilikuwa very worried about my status.
It's okay. It's okay. My happiness is that mi nimejua ukweli. Nafanya hivi, unaona huyu mwenye anakuridhisha, mwenye anakufanyia hicho kenye unataka. Mimi nakuvisha na kulisha na kupea mpaka pesa mpaka hata ni nini umewahi kosa? Hata kama sina hiyo pesa mingi, si at least huwa najaribu huko umeridhika na kila kitu. So it's over. That's what I mean. Wewe fanya hivi, enda uishi na yeye. Nimekupea yeye roho safi. Don't follow me.
Nisaidie mic yangu.
No, no, no.
No, usijaribu kunishika wewe. Usinishike.
We. Ito wasichana. Wa. So bad. So bad. Director, kati hiyo kitu. Ish. Kati hiyo kitu guys. We. Nyongo hiyo kitu. So bad, so bad, so bad.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.